Alfajiri za Mtume, na sisi ndio tunasherehekea sasa. Anazaliwa Mtume akiwa bado mbichi kabisa, na sisi tunampelekea rehema Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo sasa hivi tunapitisha gahawa kushtua kwa dakika 10, itapita gahawa na utachukua shati ya sadaka hii, unakula kitu kwa witiri. Kama ni tende ni moja tu ndio shati yake. Yaani ukiweka mikono mingi utakuwa umefanya makosa. Tende moja tu kama kisheti kimoja basi. Hii ni bashraf, kama anavyosema ndugu yangu kocha Zihota, kuna kitu kinaitwa bashraf. Bashraf ni utangulizi, habari itakuja baadaye.
Mashaallah.
Lakini baada ya dakika 10 kumaliza kupata kushtua na tende, tende unaweka kidogo tu, usijaze kikombe. Halwa inaweka, unamjazia mtu halwa baba kirobo tu ndio unajazia watu kidogo tu. Hii ni siri tumeipata hii. Hii sadaka hii ina siri. Kwa hiyo ipokee hivyo hivyo. Lakini baada ya hapo tutaanza maulidi yetu ya Habshi. Tukimaliza tu kushtua tunaanza maulidi ya Habshi saa 2:30 mpaka hadhara yetu imekwisha. Nafasi sasa ya wasemaji wetu kutunasihi na kupata sadaka na kutawanyika. Kidogo tu gawa, kidogo tu. Kisha gawa kule kwa kina mama. Kuna chupa kule. Tunasema inna Allaha witru yuhibbu witra. Sio kaondoka na maneno mbona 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 atende moja. Ah, sisi tunasafiri na hadithi ya Mtume. Inna Allaha witru, Mtume ni witri. Mwenyezi Mungu ni witri, sio? Mungu ni witri. Hii sadaka kutolewa hivi, hadhara hii tunaifanya pia kuunganisha nyoyo zenu Waislamu, moyo wa moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya kazi yake alikuja nayo ni kuja kuunganisha udugu wa Kiislamu. Kwa hiyo siri yake hii kupata tende moja, kama utaweza unaweza kuchukua tatu, lakini shati iwe witiri, usiweke fumba hivi. Ina walezi watatu. Na walezi hawa, hadhara hii ina walezi watatu. Walezi wawili wako ndani hapa katika jambo hili. Mlezi mmoja ni wenyewe wenye mambo yao, ni masharifu Sharif Said Ahmad Alwi, yeye ndio mlezi wa hadhara hii ya Habshi, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa tarika yetu ya Ali Baalawi katika Tanzania. Kwa hiyo hadhara hii kwa sababu ni Habshi na yeye mwenyewe. Lakini walezi wa moja kwa moja wa ndani ni Sheikh Muhammad Mjahid na Sheikh Muhammad Yahya Masemo. Kwa hiyo wakiwepo wao tunaweza kuanza jambo, lakini Sharifu yuko njiani anakuja, muda wote ataingia hapa, lakini ametoa ruksa tuanze jambo. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Yahya na Sheikh Jahid, tutakuomba fatha yako. Baada ya fatha tutasoma surati Yasin wote kwa pamoja kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu sote tuliofika hapa, kila mwenye shida zake, mwenye kadhia zake katika familia zetu, mambo yetu, shughuli zetu, biashara zetu, Mwenyezi Mungu ajalie kwa Yasini hii iwe ni dafu balaa. Sema amin. Mwenyezi Mungu awaepushe watoto wetu na mmomonyoko wa kimaadili ambao umeingia katika jamii, awafanye kuwa na watoto wema. Lakini na sisi pia Mungu atufanye kuwa ni katika waumini waliokuwa wema. Mungu atimize mambo yetu, atuondoshe maradhi, atuondoshe kila Mahasadi na kila kitu. Kwa hiyo nia ya Yasin hii ni hiyo. Baada ya hiyo surati Yasin, Wasilatu Shafi, ambayo wako walimu wengi hapa ambao watatuongoza. Yuko mwalimu wangu Mwalimu Sheikh Jafar, kwa hakika huyu ni katika walimu wetu wa siku nyingi, yeye atatuongoza na Wasilatu Shafi. Baada ya hapo Qur'an tukufu, Ustadh Abdallah Osta, yeye ndio jambo lake. Baada ya hapo Mwalimu Habshi, lakini kwa muktasari mpaka 2:30 tutamaliza. Tumechelewa hata kasoro ni robo saa zitumike kwa ajili ya kutoa, na saa 3 tupate kilichoandaliwa tuweze kutawanyika.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Ustadh Adam na
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا خاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
السلام عليك زين العابدين. السلام عليك.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقدارها القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشعاب. أجل هذا المن الذي تكلم به المنان، وما أعظم الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطلت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراء التكريم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسي الواسع، تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة تعداد. اللهم صل وسلم. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. من سر اتصل به قلب المنيب إلى من سوابغ نور غمر الكون بهجة وجمالا. في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، ولاحظته العيون فيما اجتلت بشرا كاملا يزيد الضلالا.
اللهم صل وسلم.
رفعت عليه ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان. ومنه في عالم البطون والظهور ما ملأ وجود الخلق إلا نور، فتبارك الله من الكريم. بشرتنا آياته في الذكر الحكيم.
اللهم صل وسلم عليه.
بشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فوجدته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم، فقد هدي إلى صراط مستقيم.
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم.
رب سلام سيدة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قائد، وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد.
اللهم صل وسلم عليه.
وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا.
اللهم صل وسلم عليه.
وكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة وانتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأداء الصلوات أجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال.
اللهم صل وسلم عليه.
وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويجتب بها بعناية الله في حزبه. وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، وتفيعوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه. ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم.
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قر أوان هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب في عالم الظهور نورا فاقت الأنوار. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند الأمة.
اللهم صل وسلم عليه.
تأنيسا لجنابها المسرور ومشاركة لها في هذا الصلاة الممنون. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الكرم القسمة الوافية.
صلى الله عليه.
وأتى الوقت الذي رتب الله على وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور ومعمول، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم.
ربنا بالمصطفى
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من قرار الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم، أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب ذاتك تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين، سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة، مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب الأكبر المخصص بشرف الأفخار في كل ماتمات القرب مذهب، قاسم دارك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بجليل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الحضرات اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وآمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره، وعم بركاته وشرف جات أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابطل العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك، ونصرنا المعرضين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وسد في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا العبد على هذا الحبيب المحبوب إلى الأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nidhamu ya Maulidi ya Habshi katika tarika ya Ali Baalawi hapa ndio mwisho wake. Mwisho wake ni dua kama yetu tuliyoomba hapa kupitia kwa ndugu yangu Sheikh Juma. Mwenyezi Mungu atukubalie kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad. Sasa ni wakati wa nasaha kuwarifisha baadhi ya ndugu zetu, lakini tunao mashehe wengi akiwemo mwakilishi wa Sharifu Said Ahmad Alwi Jamalulaili ambaye ndio mlezi wa tarika yetu katika nchi ya Tanzania, ambaye pia ndio mlezi wa hadhara hii. Yeye ni mahmum, ni mgonjwa, lakini amemtuma mtoto wake ambaye yeye ndio ameweka fatha au wenyewe waita fatiha, yeye ndio alitia fatiha ya dua hii iliyoombwa punde iliyopita, muda uliopita. Kwa hiyo fatha yake ndio Asaidi ameweka fatha hiyo, na kila mmoja atanufaika kwa dua hii kwa baraka za bwana wakubwa wa masharifu ambao hao ndio wenye mtume wao. Huyu mtume ni wa kwao wao, kwa sababu ni familia yao, ni nasaba yao, ni damu yao. Kwa hiyo kwa kuwa amekuja yeye kwa fatha yake kwa jaha bwana mtume, Mwenyezi Mungu ajalie kabuli katika dua hii. Sasa Sheikh Muhammad Mjahid atazungumza kwa dakika chache kama alivyo na hali yake, si mzungumzaji wa muda mrefu, atazungumza kwa muda mchache, kisha Saidi atasimama wala kutoa salamu, muone yule ambaye amemwakilisha Said Ahmad Alwi, ili naye kama atatoa nasaha ni nafasi yake mwenyewe ataona. Baada ya hapo inshallah tutatoa maelekezo kinachoendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni mkubwa Said Abdurrahman Ad-Dibghi yasema, wama asa an yuqala fi man wasafahu al-Quran wa a'raba an fadailihi at-Tauratu wal-Injilu wal-Furqan. Kunataka kusemwe nini? Kusemwe kitu gani kwa mtu ambaye tayari imebainisha fadhili zake Qur'ani na imebainisha Taurati na Injili Na vitabu vyote vyenye kufarikisha kati ya haki na batil tayari vimekwisha mbainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hadhara kama hizi zinatupa tadhkira, makumbusho, zinatupa mafunzo ili na sisi tujipambe kwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tuna itikadi kwa sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate matendo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kama tutakuwa tuna vitu twa vikosa vidogo vidogo, vitu vikosa vingine vikubwa ambavyo hatuviwezi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ulimwengu wote. Asema Sayyid Abdurrahman Ad-Dibghi, asema ulimwengu usingelikuweko kama sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu vimeumbwa kuwa ni ishara ya kuwa atakaumbwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekusudiwa peke yake kuumbwa. Hivi vitu vingine, maumbile vilivyoumbwa ni ishara tu ya kuwa atakaumbwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimepelekwa ulimwenguni ili nikatimize tabia nzuri. Tabia nzuri ndio utu wa mtu. Kila mtu utu wake ni tabia nzuri, na tabia nzuri mwalimu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam yafu an a'daihi inda alqudrati ala alintiqam minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kazi yake ni kuwasamehe maadui zake, lakini hawasamehe pamoja na kuwa anao uwezo wa kuwalipiza, wa kuwaadhibu zaidi ya vile walivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na watu waovu, ameishi na watu wazuri. Katika watu walioishi nao Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja ni Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit ameishi katika ulimwengu huu miaka 120. Miaka 60 aliishi katika jahilia, miaka 60 aliishi katika Uislamu akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Hassan bin Thabit aliitwa na Mayahudi wa Madina, wakamwambia, taka hela unazotaka tukupe, taka mali yoyote unayotaka si tukupe, lakini tunataka wewe umchafue huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasani alikuwa ni mshairi mzuri sana, akawaambia kiasi anachotaka, wakampa. Akajua huyu mtume hii ndio njia yake anayopita kwenda msikitini na nini, ngoja akija mimi nimtazame. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio twasema ndiye aliyekusudiwa kuumbwa. Hivi vitu vyote vilivyoumbwa ni ishara tu. Mtume alijua kabisa kama Hasani yuko pale ananisubiri mimi ili anichafue. Mtume akatoka akapita pale mbele ya Hasani, akaenda msikitini, akatoka msikitini akapita tena mbele ya Hassan, akatoka nyumbani tena akaenda msikitini akapita tena mbele ya Hassan. Hassan bin Thabiti, Mwenyezi Mungu alimbadilisha uoni wake vile alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, ah, hawa bwana wameniambia nitake mali yoyote mimi nimchafue huyu Mtume, lakini hapana. Akasema Hassan bin Thabit, wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Haya ndio maneno Hassan Aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulu Muhammad, Rasulu Muhammad. Allah.
Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hassan bin Thabit ni mmoja katika watu ambao walikuwa ni watu wa kumsifu Mtume, wakati nyuma ni watu wa kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja ni Ka'b bin Zuhair. Ka'b bin Zuhair naye ni wa pili, ni sahaba mkubwa mno. Huyu ndio aliandika, ndio aliyetunga yale mashairi ya Banat Suad. Banat Suadi mna mchanganyiko mule wa mashairi, lakini kwa sababu Mtume ndio anajua kila kitu, ndio anayeona kila kitu, aliingia msikitini Ka'b bin Zuhair wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekushaambia maswahaba, yoyote atakayempata Ka'b bin Zuhair amuue, alivyokuwa akimchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b bin Zuhair akawatafuta watu wenye wakamuombee kwa Mtume, baada ya kupelekewa habari na ndugu yake Bujairi bin Zuhairi. Bujairi bin Zuhairi alimwambia Ka'b bin Zuhairi, wewe baki hapa katika kijiji hiki, chunga wanyama hawa, mimi nende nikamsikilize huyu mtu ambaye anasema kutoka mbinguni na anadai utume. Bujairi alipokwenda kule akamsikiliza Mtume, akamkubali Mtume, akasilimu, akabaki kule. Na huyu naye alikuwa ni mshairi zaidi, akampelekea habari Ka'b bin Zuhairi kwamba wewe bwana, huyu mtu atakuua na huyu mtu kishaua watu wengi, wala hakuna matatizo. Sasa Ka'b bin Zuhairi akatafuta watu wa kwenda kumwombea kwa Mtume, kila mmoja akakataa. Katika ushairi wake akasema, kullu mri'in kuntu kullu khalilin kuntu amuluhu la uhliyanaka anka anni mashghulun, kila mtu ambaye ilikuwa namtarajia aje aniombee, basi mimi nitashughulika mimi mwenyewe na wewe. Hapa Ka'b bin Zuhairi akatoka kijijini moja kwa moja mpaka Madina. Alipofika Madina akakutana na Saidina Ali. Saidina Ali alikuwa amjua Ka'b bin Zuhairi na Ka'b bin Zuhairi alikuwa amjua Saidina Ali. Akamwambia, kitu gani umefuata? Akamwambia, mimi nimemfuata huyu mtu ambaye anadai anazungumza kutoka mbinguni na anadai utume. Ah, wamtaka Muhammad? Ambaye twende. Akamuingiza msikitini, akamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yule aliye katikati ya watu pale aliyezungukwa, yule ndio Muhammad. Akaenda Ka'b bin Zuhairi akachangua changua watu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia, waonaje vipi kama mtu amekuja kwako na kutubia na kukuomba msamaha, utamsamehe? Akamwambia nitamsamehe. Akamuuliza, wamjua Ka'b bin Zuhair? Akasema simjui. Akasema mimi ndio Ka'b bin Zuhair. Ansari mmoja akamwambia Mtume, taa ya Rasulullahi uqati'u unuqahu adribu unuqahu la anni ya Rasulullahi wa aduwallahi udhribu unuqahu, niacha nimpige nimkate nimuue. Mtume akamwambia acha, ya ataiban musliman, huyu amekuja kutubia na amekuja kuwa ni Muislamu. Hapa Ka'b bin Zuhairi hapa ndio akaanza Banat Suad akaimba pale. Sasa wale ikawa hawaelewi, maanake amsifu mpenzi, akamsifu mpenzi, halafu akamlaumu mpenzi wake na nini. Mwisho akafika mahali akamwambia, umbitu bi anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu, mimi nimejulishwa kwamba Mtume amenitolea kiaga kibaya, ataniua, lakini msamaha mbele ya Mtume watarajiwa. La ta'khudhani, usiniadhibu. La ta'khudhani bimaquli lushati, usiniadhibu kwa sababu ya maneno ya hawa watu wa maneno hawa masalata hawa, usiniadhibu. Wa in kathurat fiya alaqawilu, hata kama yangu Kuna maneno mengi naambiwa, asema hivi, huyu asema hivi, usiniadhibu. Mpaka akafikia kusema inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi lihindi maslulu. Mtume akamwambia hapana, sema min suyufi llahi maslulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shali yake hii akamrushia. Hapa ndio Kaabi bin Zuhairi alipata baraka zote na akawa ni sahaba mkubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawazuoni, yale mashairi ya Banat Suadi ni kama abiati 58 tu, lakini wameyasharihi sherehe 35. Kuna vitabu 35 vimesharihi Banat Suadi. Mashekhe wakubwa wakubwa mule ndani mna nahwu, mna visa, mna nini. Hivi ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tujifunze msamaha wa Mtume. Mtu akikukasirisha, akija kukwambia bwana, mimi bwana nimekufanyia jambo kadha kadha kadha, naomba unisamehe, unatakiwa umsamehe. Na wewe ambaye wamuudhi mtu, watakiwa ushamuudhi mtu useme ah, potelea mbali, watakiwa wende ukamuombe msamaha. Hii ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliulizwa kitu gani ambacho mtu akikifanya atakuwa na uhakika wa kwenda kuingia peponi. Akasema Mtume akawajibu sahaba, taqwallahi wa husnul khuluqi, ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Katika tabia nzuri ni kusamehe, na katika tabia nzuri ni kuomba msamaha kwa makosa uliyoyafanya. Khairul kalami ma qala wa dalla wa lam yakthur fa amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumpende Mtume.
Mashaallah. Ngoja akae kwanza. Kukaa kwake mpaka weke krimi. Lakini maneno aliyosema ni ya dhahabu. Mashaallah. Mzee, tukushukuru sana. Leo umetoa lecture sijapata kukusikia. Wasema sana vizuri sana, lakini leo sijui umemkaje leo. Sitaki nimtanie mzee wangu, shekhe wangu, mwambie kwamba nitakwenda kumuuliza Bi Jalala imekuwaje huko nyumbani. Maana mbona shekhe akazungumza vizuri, lakini simtanii. Sasa kabla ya kuwarifisha watu na kuwashukuru watu ambalo ni wajibu wa shughuli hii, nimkaribishe Said Zainul Abidin, mtoto wa Said Ahmad Alwi Jamalulail, ambaye yeye kama alivyosema ndio mlezi wa hadhara hii. Shekhe Sharifu ni mgonjwa kwa muda mrefu, amefanya operation na hajahudhuria hadhara yoyote katika mwaka huu, hadhara za Mtume Muhammad, hadhara ambazo zinamhusu moja kwa moja na zile ambazo hazimhusu moja kwa moja, hajahudhuria. Na moja katika hadhara ambazo zinamhusu moja kwa moja ni hadhara hii. Tumezungumza naye kwa muda mrefu juzi tukiwa nyumbani kwake, tukapata maneno mengi sana, lakini akaiombea dua na kujitilia fatha kule kule nyumbani kwake, shughuli hii ifanikiwe, na kwa hakika imefanikiwa. Tuseme alhamdulillah. Sasa nimpe nafasi mtoto wake Zainul Abidin awasalimie ili mumuone kuwa Sharifu naye Said Ahmadi yuko hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at binurika al-ufuq fanahnu min dhalika an-nuri fi ad-diya wa subuli ar-rashadi nakhtariqu. Hapa nimesimama munifahamu tu, naona hili eneo ni mgeni, si mzungumzaji, kwa kuwa mzee wangu shekhe letu Mwanachuoni wetu aliyoyazungumza ni mazito, ni maneno yaliyokuwa makubwa. Alhamdulillah, Mungu amjaze kila la kheri kwa faida aliyotupa leo. Ni metabaruku kwa shairi hizi. Hizi shairi alozizungumza ni Sayyidina Al-Abbas, ambayo alikuwa ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Al-Abbas alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nipe ruhusa nikusifu. Na hii ni dalili kubwa ambayo tunayoichukulia sisi watu wa tariqa, dalili kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumziwa au alitajiwa mazazi yake na wakati yeye yuko hai, ambao leo tunaambiwa kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwahi kuruhusu watu kumsherehekea mazazi yake. Ye mwenyewe hakufanya na wala hakuruhusu watu kufanya kile kitu. Yeye ilikuwa anasherehekea kwa siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga peke yake, ambapo kwamba sisi leo tunasherehekea kwa madufu na kucheza. Tukaambiwa kwa sisi ni watu tuliozusha haya mambo, hayakuwepo. Lakini hizi shairi zinaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisifiwa na wakati bado yuko hai. Sayyidina Al-Abbas ammi yake alipomwambia Mtume nipe ruhusa nikusifu, akamtolea ni shairi nyingi. Kipande tu ambacho muhimu tunachokihitaji ni hiki hapa: wa anta lamma ulidta, na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lamma ulidta, ulipozaliwa. Hii ni dalili kwa kuwa ndio mazazi haya, kuzaliwa Mtume. Wa anta lamma ulidta ashraqatil ardhu, ardhi yote ilienea mwangaza, ardhi iling'aa. Na katika miujiza yake Mtume ni mingi sana wakati alipozaliwa, kuanzia mimba yake mpaka kuzaliwa ni mambo ambayo hayajatokea kwa mwanamke yoyote aliyebeba mimba zaidi ya kwa mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa anta lamma ulidta ashraqatil ardu wa dhaat binurika al-ufuq, pambizo zote za ardhi zikajaa mwangaza. Fanahnu min dhalika an-nuri fi dhiya, na sisi katika hiyo nuru ambayo imeenea kila sehemu, na sisi tukang'aa kwa ajili ya hiyo nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoenea ulimwengu wote na viumbe wote. Wasubuli rashadi, mwisho ndo akasema wasubuli rashadi nakhtariqu, na ile njia ya uongofu, njia iliyokuwa ya sawa, nakhtariqu, tukawa tunaikata ile njia, tunaifuata hii njia. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisifiwa na alitajiwa mazazi yake na wakati mwenyewe yupo hai. Sisi tu tumeongeza vionjo, tumeongeza na utaratibu wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya machache Mungu alioniafikia, siwezi kuendelea na mzee wangu yuko hapa, basi natetemeka mimi mwenyewe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe una pesa nyingi. Sasa mimi natoa ile ndogo. Wewe una mapesa mengi.
Ndio baraka yangu ambaye mara kwa mara tunakuwa naye. Inshallah Mungu amlipe kheri. Na hawa ndio katika nasaba Bwana Mtume Muhammad. Ukimtaja Mtume basi hawa ndio familia yao. Ukisikia masharifu ndio ukoo wa Mtume Muhammad. Kizazi kimekwenda we mpaka kimefika huku kwetu, ndio hawa wenyewe. Hawa ndio mtume wao. Inshallah Mungu atupe kheri kwa baraka zao.
Sasa ni wakati wa kuarifisha, lakini pamoja na kuarifisha kuwafanyia dua wagonjwa akiwemo Sharifu, vile vile ndugu yetu mzee wetu mzee Omar Yahya ambaye ni muasisi wa hadhara hii, na tulianza naye tangu tukiwa ukumbini kule. Wakati huo Sheziota, nyumba ile sio hilo unaiona, ni chumba sitting room tu. Na kuja sasa hapa pokewa hapa na kaa chumba sitting room. Kwa tukafanya maulidi, mlango wa chumbani kwangu unatoka unaingia sitting room, ndio maulidi tumeanza pale. Kwa hiyo mke wangu anatoka na waruka watu kwenda kuandaa chai. Lakini leo alhamdulillah nyumba imekuwa kubwa na hadhara imekuwa kubwa. Lakini yote ni baraka Bwana Mtume. Sasa niwarifishe waliokuja katika hadhara hii. Kwanza nimwarifishe Said Zainul Abidin bin Said Ahmad Alwi, huyo aliyesema hapa ni mgeni wetu, amekuja kwa kumwakilisha Sharifu. Yeye mwenyewe hasa kwa kunipa mbele yangu kwamba mimi sitakuja, lakini huyu bwana atakuja kwa niaba yangu. Kwa alikabidhi mbele ya macho yangu na amekuja. Mungu amlipe kheri. Ameambatana na ndugu yangu Ustadh Juma, yeye hupenda kuniita shemeji, shemeji yake mimi. Yuko dadangu mmoja alimuoa, halafu aniita shemeji mstaafu, baki alishamwacha dadangu. Nina ugomvi naye katika sehemu hiyo, lakini ni mpenzi wangu, lakini kwenye eneo hilo tuna ugomvi naye. Kwa hiyo inshallah pia amekuja katika hadhara hii. Huyu yuko Majoe, lakini katika watu wa karibu wa Sharifu. Pia amekuja na katibu wake. Huyu hapa bwana, bwana simama. Huyu bwana ndio amefanya kazi kubwa. Hebu toa salamu hapa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Katibu wake huyu ni katibu wa Saidi. Kila anapokwenda katika hadhara zake yuko naye. Hapa alipo anaumwa, amekosa hadhara nyingi, hasa sehemu za Kondoa huko. Kipindi hiki Sharifu anakuwa hayupo. Kimaliza hadhara hiyo ni Kondoa wapi huko Babati, lakini wamekwama kwa sababu ya hali ya Sharifu. Lakini vile vile amekuja mzee wetu aliyesema Sheikh Muhammad Mjahidi, baba yetu, mlezi wetu, shekhe wetu, ambaye kwa hakika ametulea sisi wengi. Mwenyezi Mungu amlipe kheri na imarishe afya yake. Kadhalika pia yuko mzee wetu, kaka yetu, mzee Sheikh Muhammad Yahya Masemo, pia katika walezi wa hadhara hii. Mwenyezi Mungu awarefushe umri wao kwa kuendelea kuwa nasi katika hadhara hii. Kadhalika wamekuja mashekhe wengi, ndugu yangu Sheikh Mwinyi Mwarando, Mwinyi Mwarando, wa Mwarando, Mwarando, Mwinyi Mwarando. Huyu katika walimu wa kule Shamsia, yuko kule Kibonde Maji. Katoka alfajiri baada ya swala tu amekuja. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Yuko kaka yangu almaarufu Ngobe. Huyu bwana simama bwana. Zomari. Zomari Holaki, mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini. Sheikh Sururu wakati akipiga tari, mwalimu wangu mimi, ilikuwa combination ya watu wawili. Huyu bwana Sheikh Sururu, watatu simjui, lakini huyu bwana alikuwa na Sheikh Sururu.
Mzee Muhammad yuko Mariakani Mombasa.
Yuko Mariakani Mombasa.
Mzee Muhammad.
Timu ya watu watatu, tari huyu, tari Sheikh Sururu na huyu alimtaja. Hapa huyu amekuja kumwakilisha ndugu yake. Lakini wakati Sheikh anazungumza, Said Sururu bin Said Hashim Al-Musawa alipiga simu kana kuonyesha kwamba hadhara hii kila mwaka inaongezeka baraka, haijawahi kutokea. Mwalimu wangu amepiga simu sasa hivi akasema mpeni simu Ustadh Ali, akaniombea dua. Kwa hiyo maneno ananiambia Mungu atakufungulia. Na yeye ni Saidi, ni Sharifu, na yeye ni katika watu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sisi tumerukia rukia haya mambo, lakini wenyewe ni wao. Kwa Mungu atupe baraka na kheri kwa asrari zao, ikiwa ni sehemu ya adabu Bwana Mtume Muhammad. Lakini katika watu waliokuja, muda umekwenda sana, mtaomba radhi, mtanisamehe, sitawataja wengi, lakini kaka yangu Abi Hassan Mwinshehe, yule alikaa kwenye kiti, yule bwana ni mgonjwa muda mrefu.
Ana miaka 3 hajakuja, lakini tangu tumeanza hadhara hii hajawahi kukosa. Yuko Buguruni. Safari amepata nafuu, amekuja katika hadhara hii. Mungu amlipe kheri, na amekuja na wenzake akiwa amepatana nao. Nimemwona mtu ndugu yangu mmoja kutoka Ruangwa. Kuna wageni kutoka Ruangwa wako hapa. Kutoka Ruangwa kule mkoa wa Lindi wamekuja hapa. Pia hadhara hii ilikuwa ahudhurie mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanal Ahmed Abbas alikuwa ahudhurie katika hadhara hii. Yeye mgonjwa apata udhuru, lakini tutamwombea dua hapa. Lakini naamini inshallah mwakani tutakuwa naye. Bwana nafikiri inatosha. Sheikh, inatosha. Naomba mnisamehe mabwana, nimehemewa kwa furaha. Lakini mpenzi wa Mtume Muhammad, kaka yangu Zihota almaarufu kocha, yule bwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bas, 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 inshallah.
Yule bwana ni Mnyamwezi. Kwa wale ambao wameishi Sinza, kuna timu inaitwa Abajalo. Sinza kuna timu inaitwa Abajalo, ni timu maarufu. Kocha wake ni yule bwana Zihota almaarufu kocha. Amekuja kaka yangu Mustafa Yahya. Naomba usimame. Simama bwana. Kutoka Tanga. Yeye amemwakilisha ndugu yake kaka yake Omar Yahya katika hadhara hii. Sasa nitoe shukrani. Lakini wamekuja watu kutoka Ubungo, wazee wangu kutoka Ubungo, kuna wazee kutoka Kibaha kwenye branch yetu kule Kibaha kwa Mfipa. Sheikh Ali, Sheikh Ali yuko wapi? Simama kwa niaba ya wenzako tu salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kadhalika tunaye mzee wetu, nisingemtaja hadhara hii pengine kwa ndo mwisho wake leo. Mzee wangu mzee Shebe Mzaramu. Katika walezi wa hadhara hii ni pamoja na mzee Shebe. Mungu amlipe kheri inshallah. Kama singemtaja pengine mwakani jambo hili alipo. Ana fitina huyu mzee huyu. Lakini akikubali ni mpenzi mkubwa sana. Anza kupiga kisu ukitaka kunisema vibaya mimi. Mungu amlipe kheri inshallah. Pia tunaye mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini, mzee wetu mzee Omar Golaki Alhaji, tunamshukuru kwa niaba ya wenzake waliokuwa hapa. Mungu awalipe kheri. Na viongozi wa kamati ya yetu msikiti, Mungu awalipe kheri. Hadhara hii ya msikiti yafanyika tu msikitini kwa kuwa mimi ndo napoishi. Hadhara hii muasisi wake ni mimi. Hadhara msikitini ni tarehe 7 na 8 Desemba ndio ya jumuiya hii yafanyika hapa kwa mapenzi ya wazee wangu hawa, kwa mapenzi ya viongozi wangu. Bana, ogelea katika uwanja unavyotaka. Huu uwanja ni wa kwako, fanya jambo lako. Mungu awalipe kheri inshallah. Sasa ni shukrani. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mliohudhuria. Mungu awalipe kheri kwa hatua zenu mlizozichukua. Shukrani za kipekee ni washukuru ndugu zangu wawili, wenzangu wawili ambao ndio mabega yangu kulia na kushoto. Ustaz Shabani yuko wapi? Ustaz Shabani Mkumbi, toa salamu. Na Ustaz Hababi, simama. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hawa ndio wasaidizi wangu ambao jambo hili wamelishika kwa 100% kama nilivyolishika mimi. Kwa hiyo mtu akialikwa na Ustaz Shabani, Ustaz Hababi, natoa taarifa rasmi. Aone ndio nimemwalika mimi. Aone ndio mbona kunipiga simu yeye? Yeye ndio amemwalika. Hadhara hii mtu mwenyewe atashuhudia. Sasa ukileta fitina zako ni wewe na utajua mwenyewe. Lakini mmetoa sadaka, jambo hili si langu peke yangu, na wenzangu ndio saidiana nao. Na siku kutoa ushauri kwa michango, hasa bora ametoa michango sio midogo. Yule bwana akatoa mchango, akatoa mchango, bwana ustadhi, hili jambo letu. Mungu awalipe kheri. Niwashukuru wanafunzi wetu wa zamani wakiongozwa na kaka yao Salehe Makuka pamoja na sema bwana Baraka, mzee wa Mkasi. Yule bwana mtu aitwa mzee wa Mkasi. Kuna kipindi kwa kipindi cha Mkasi alikuwa na Salama Jabiri, yule bwana yule kinyozi maarufu sana. Kwa hiyo bwana, vijana wamesoma hapa na ni katika watu waliobeba jambo hili, kina Zuberi wale Mgendwa, kina Suleiman, Kina Majid, kina Omari, kina Rashidi Kanga, wengine hawapo. Wapo eh? Mungu awalipe kheri. Kwa kweli wamelishika jambo hili kama jambo lao. Na vijana ambao wako chuoni sasa hivi hapa na wale ambao wametoka wa vijana wa boarding, kila mmoja ametabaruku kwa kiasi chake. Wallahi nimepata hakika kwamba nikifa leo jambo hili halifi. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Na nishawakabidhi jambo hili. Nawaambia watakuja kulikabidhi kwa Mungu. Wakiliacha nitakuja kugombana nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama watoto wangu, kama wanafunzi wangu. Ni watoto wangu kwa sababu mimi ni mwalimu wao. Ni wanafunzi wangu kwa hiyo hali ya kuwasomesha. Kwa hiyo wao watashirikiana na watoto wangu wa kunirithi kwa hali na mali kuhakikisha jambo hili linasimama mahali popote itakapokuwa familia yangu ipo. Iko Kibaha, iko wapi? Insha Allah najua na nyinyi mtakwenda huko. Semeni insha Allah. Najua mnamfuata Mtume Muhammad. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba jambo hili nimeliona kwa macho yangu kwamba nishalirithisha litafanyika. Lakini washukuru ndugu zangu wengi, kina baba na kina mama, wengine wako hapa kwa michango yao mikubwa. Hadhara hii kutoka shilingi 1500 ya mkate wa Buffalo sasa inakwenda kwenye milioni 2.5. Milioni 2.5. Lakini kila mmoja, sikufanya mimi kwa fedha yangu mabwana, sikufanya kwa sense tano yangu, mimi ni sababu tu. Jambo hili limefanywa na wenyewe. Mungu awalipe wale wote waliofanya jambo hili. Kwa kila aliyetoa sadaka yake, Mungu amlipe kwa baraka Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo insha Allah tutawafanyia dua hao waliotoa sadaka zao, nyote mliohudhuria dua maalum na dua kwa ajili ya wagonjwa akiwemo Sharifu Omar Yahya na Said Ahmad Alwi na wagonjwa wengine wote ambao hawakufika hapa. Mungu insha Allah awaponye maradhi yao, na sisi tunakuwa hapa pia Mwenyezi Mungu atuponye maradhi yetu ya nyoyo na ya viwiliwili. Sheikh Said.
والحضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا ممن يحب نبيك ويحب من يحب نبيك، واكتبنا في ديوان المحبين له صلى الله عليه وآله وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Shukran. Mwenyezi Mungu atulipe kheri, tukubalie dua yetu. Sasa waandazi, tuendelee na utaratibu. Kwa kuwa pana ufinyu wa nafasi, Sheikh ameshauri tuingie msikitini kama tunavyofanya siku zote. Hii baraza yote hii tutoka barazani tuingie msikitini. Tuomba wazee mwingie msikitini. Kuna ufinyu kidogo wa nafasi. Tuingie msikitini. Walimu wote mliokuja katika hadhara yetu msiondoke mpaka mnione. Mpaka niwape mzigo leo. Mwambie mimi na mzigo.
Na mimi nipo. Usiondoke.